Kwa hiyo leo ninataka nikufundishe kuhusu tabia ya Mungu,
Yes.
na nitaguza tabia zako kidogo, kwa sababu hata wewe uko na tabia.
Uh-huh.
Na nikiguza zile tabia ambazo unaona sio mzuri zako, usiogope, maana nitakuelezea jinsi ya kuzibadilisha.
Yes. Amen.
Bwana anapokusanya watu wake, anawakusanya akiwa na sababu.
Yes.
Mungu wetu ako na tabia ambazo ni za kipekee.
Aha.
Na tabia ya kwanza ya Mungu, yeye ni Mungu ambao anadumu milele.
Ndio.
He is self-existing God, ya kwamba hakuumbwa na mtu.
Hallelujah. Aha.
Tabia ya kwanza ya Mungu ni kwamba hakuumbwa na mtu. Wewe uliumbwa, ndio maana uko na tabia nyingi.
Yes. Yes, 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 yes.
Mungu wetu hakuumbwa na mtu, hakuzungumziwa, hakutolewa unabii na mtu ya kwamba kuna Mungu atakuja.
Yes.
Yeye amekuwepo.
Mm.
Kila kitu duniani tuko na kitu inaitwa origin.
Amen.
Wamasai kuna mahali walitoka, wanasema origin yetu iko mahali fulani.
Aha. Aha.
Wakikuyu kuna mahali walitoka, wanasema origin yao iko mahali fulani.
Yes. Aha.
Wakamba kuna mahali walitoka, wanasema origin yetu iko mahali fulani.
Yes. Yes.
Lakini Mungu wetu, sikiliza vizuri, maana hiyo hujui.
Aha.
Mungu wetu hana origin.
Aha.
Mungu wetu hana mahali ambayo unaweza sema ile ndiyo kijiji ya Mungu.
Yes.
Mungu wetu hakuna yule ambao anaweza sema ya kwamba huyu Mungu tunajua yeye sana mpaka kijiji kwake na tunajua tabia yake.
Oh, yes. Mm.
He is a special God.
He is a special God.
Yeye ni Mungu ambao hana mwanzo, hana baba na wala hana mama.
Oh, yes.
Yeye ni Mungu ambao aliyekuwepo na ataendelea kuwepo, na ndio maana tumekuja leo kumletea habari njema ya huyu Mungu ambao hana origin.
Yes. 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 Uh-huh. Uh-huh. Amen.
This is why we are here today, to preach the good news of our Lord Jesus Christ.
Yes. In Jesus' name.
Mungu wetu sio kama majini ambao yanaendewa Mombasa.
Hamna.
Mungu wetu sio kama ile hirizi ambayo tunaendea kwa waganga.
Yes.
Mungu wetu sio kama vitu vingine vile unavyofikiria zinaweza kukusaidia.
Mm-hmm.
Our God does not have origin.
Hallelujah.
Na huyo Mungu ndio tumekuja kukuletea leo hapa.
Yes.
Leo tumekuja kukuelezea Mungu wetu ni wa sura gani.
Uh-huh.
Leo tumekuja kukusaidia kukuambia kwamba Mungu wetu anakaa namna gani.
In Jesus' name.
Na ukisoma kitabu ya Wakolosai, ninaomba mtu anisomee pale.
Yes.
Our God is infinite God.
Yes.
Wakolosai 1:17. Wakolosai 1:17. Tafadhali nisomee mahali pale. Na mwingine atanisomea Psalms 147 verses 5. Soma tu mahali pale. Soma tu, soma tu. Thank you.
Inasema naye amekuwako kabla ya vitu vyote,
Inasema, rudia tena baba, naye amefanya nini?
naye amekuweko kabla ya vitu vyote,
Naye amekuwepo kabla vitu vyote.
na vitu vyote hushikana katika yeye.
Na vitu vyote vimeshikana kwa sababu ya huyu Mungu wetu. Yaani Mungu wetu amekuwepo kabla vitu vyote, kabla milima, kabla bahari, kabla binadamu, kabla malaika, kabla wazee 24, kabla mbingu, kabla Yerusalemu mpya, Mungu wetu amekuwepo. Na huyu Mungu ambao amekuwepo tangu mwanzo, ndio tumekuja kukuletea neema yake, ndio tumekuja kukuletea baraka zake, ndio tumekuja kukuletea nguvu zake, ndio tumekuja kukuletea uponyaji wake. Huyu Mungu ambao amekuwepo tangu mwanzo. Sema amen. Sema haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen. Mungu wetu amekuwa tangu mwanzo. Yeye sio wa kutengenezwa. Yeye sio wa kuundwa.
Yes.
Yeye sio gari ati inapelekwa kwa garage.
Uh-huh.
Siku hizi ninaona Mungu wako amekuwa kadogo sana.
Uh-huh.
Mungu wako amekuwa kadogo sana, kanatosheaga tu kwa kanisa yako.
Uh-huh.
Na Mungu wako kamekuwa kadogo sana, unasema ya kwamba ile kanisa haina Mungu.
Uh-huh. Eh.
Hadi ile kanisa inaitwa dini, na hii ingine inaitwa dini dini, na ile inaitwa dini ya madini.
Eh. Eh. Uh-huh.
Kwani Mungu wako anakaa namna gani?
Jamani.
Mungu wetu yule ambao tumemleta hapa Tunamwabudu leo, Mungu yule tumeleta habari yake, ni Mungu ambao amekuwepo.
Ndio. Ndio, ndio. Amekuwepo.
Amen.
Amen.
Sio Mungu wa kwenda kutafuta tafuta ati mara umekuja umemkosa.
Uh-huh.
Yes.
Our God is so faithful and he is so loving.
He is. In Jesus' name.
Moja, ningetaka unisomee hiyo Psalms 147 verses 5 tafadhali.
Psalms
Sikiliza tabia za Mungu. Maana leo nimekuambia leo nitakuzungumzia kuhusu tabia za Mungu wetu.
147 verse.
Verses 5. Psalms 147 verses 5. Twende baba.
Maandiko inasema Bwana wetu ni mkuu
Maandiko inasema Bwana Mungu wetu ni mkuu.
Uh-huh.
na mwenye uwezo mwingi, na mwenye uwezo mwingi.
Rudia hapo tena. Na mwenye uwezo mwingi.
Ufahamu wake hauna kikomo.
Sikiliza, ufahamu wake hauna kikomo.
Yes.
Na kuna Biblia inasema ya kwamba akili zake hazina kikomo.
Yes.
Wala mipaka.
Ati akili zake hazina
Kikomo.
Komo au mipaka.
mipaka.
Mm.
Yes.
Yaani wewe akili zako, unajua binadamu tunaambiwa sijui kuna akili ngapi?
Amen. We are limited.
We are limited. How many akili do you have?
Yes. Five senses or something.
Only tano peke yake.
Aha. Hallelujah.
Na unasikia nayo Mungu wetu vile tunaambiwa ya kwamba akili zake hazina nini?
Yes. Yes. Hazipimiki, hazina mipaka.
Hazina boundaries, hazina mipaka.
Jesus name. Amen.
Huyo ndio Mungu sisi tumemkuletea leo.
Hallelujah.
Mungu ambao akili zake hazichunguziki.
In Jesus' name.
Mungu ambao hatujui kesho amepanga nini.
Yes.
Hatujui kesho kutwa kutakuwa nini.
Hallelujah.
Siku hizi kuna watu wamekuwa tumungu tudogo hapa duniani.
Aha.
Unaenda kwake unamuuliza ya kwamba na unaniona namna gani?
Mm. Mm.
Kuna watu wamefanya manabii, kuna watu wanaitwa manabii.
Aha.
Wamechukua sehemu ya Mungu.
Yes.
Sikiliza nikwambie,
Amen. Mm.
akili ya Mungu haichunguziki.
Haichunguziki.
Akili za Mungu ni zile zile jana, leo na hata milele.
Amen.
Na akili yake haina mpaka.
Na haipimiki katika jina la Yesu.
Na akili yake haipimiki.
In Jesus' name.
Zamani mwezi wa 8 kama huu hakukuwa na baridi kama hii.
Aha. Yes. Yes.
Lakini vile Mungu amebadilisha badilisha, hata wewe hujui amebadilisha aje.
Aha.
Yes.
Maana akili zake hazichunguziki.
Yes.
Zamani hatukuwahi kusikia mvua siku ya Januari.
Yes.
Yes.
Lakini tumeona Januari kukinyesha mvua
Aha.
Yes.
kwa sababu akili yake haichunguziki.
Amen.
Amen.
Unaweza enda kwa nabii akwambie wewe ninaona utakufa baada ya wiki 2.
Aha.
Yes.
Lakini ukutane na Mungu wetu ambao akili zake hazichunguziki.
Aha.
Yes.
Akwambie hata kama nabii alisema utakufa, lakini na mimi ninasema utaishi.
Yes.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Akili ya Mungu wetu haichunguziki
Haichunguziki,
Yes.
In Jesus' name.
na haina mipaka.
Yo.
Hallelujah.
Tumekuletea habari ya huyu Mungu ambao hachunguziki.
Amen.
Yes.
Yes.
Mimi nimebarikiwa sana, nimesoma.
Hallelujah.
Nimesoma kabisa.
Amen.
Yes.
Sio kubahatisha.
Uh-uh.
Nilienda shule.
Yes.
Hai.
Hallelujah, hallelujah. Amen.
Sema amen.
Bwana akubariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilienda kusoma, sio kuangalia mwalimu.
Yes. Amen. Kweli.
Sema amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nikasoma maneno ya Mungu.
Yes.
Amen.
Lakini nikiwa darasani nilifikiria nitajua akili za Mungu.
Aha.
Lakini nilipotoka darasani bado nikajikuta ya kwamba sikujua akili za Mungu.
Yes.
Aha.
Ni kwa sababu hazina mipaka.
Mipaka.
He.
Hazina mipaka.
Sasa kuna mtu ameokoka juzi ameniambia kwamba mimi ninajua Mungu sana.
Eh. Eh.
Yes.
Eh.
Kuna mzee hapa hajawahi kanyaga kanisani.
Eh.
Nikienda kumhubiria ananiambia mimi pastor ninajua Mungu sana.
Wapi?
Unamjua Mungu namna gani?
Kwa namna gani?
Na amesema akili zake
Hazipimiki, hazina mipaka.
hazichunguziki.
hazina nini?
Mipaka,
Mipaka.
Hazina mipaka.
Kwa jina la Yesu.
Unamjua namna gani?
Yes. Yes.
Akili za Mungu wetu hazina mipaka.
mipaka.
Ndio.
Amen.
Kwa hivyo ukiniambia tunajua Mungu, umemjua kiasi gani?
Namna gani?
Wewe ni ukae miguuni pake akufundishe, akulishe, akuongoze,
Ehe. Hallelujah. Amen.
Yes.
akuambie twende.
Twende.
Leo utakuwa ni kama ule askari akiambia march, wewe una march.
Ehe. Yes.
Bado kwa maana kama inasema umarch hata kama utaenda mpaka Kajiado, march mpaka huko.
Ndio. Hallelujah.
Yes.
Akili za Mungu wetu hazina mipaka
Hazina mipaka.
Yes.
In Jesus' name.
na hazichunguziki.
Ndio.
Hallelujah.
Mungu wetu ni Mungu wa maana.
Amen.
Jambo la pili, Mungu wetu Habadiliki.
Yes. Hallelujah.
We have unchangeable God.
Habadiliki.
Huyu ndio Mungu ambao tumekuletea hapa.
Hallelujah.
The God that will never change. Huyu Mungu ambao hachomagwi na jua. Huyu Mungu ambao hakunywagi maji kama wewe.
Yes.
Huyu Mungu ambaye hataki msaada wako hata siku moja. Ngoja nikwambie, kuna mtu unafikiria kwamba ati ninakuhubiria usaidie Mungu.
Yes. Yes.
Listen my friend, I'm not preaching to you uje usaidie Mungu.
Amna.
Wewe hauwezi saidia Mungu.
Yes.
Mungu ni yeye atakusaidia.
Hallelujah.
Mungu ni yeye atakupa kila kitu. Kwa hivyo ninakuletea habari hii ndio umkaribie Bwana Yesu
Yes. Yes.
Ndio.
Amen.
aje akusaidie zaidi.
In Jesus' name.
Ukimjua huyu Bwana utaishi maisha mazuri sana.
Yes. Hallelujah.
Our God is immutable God.
He is. Hallelujah.
He will never change.
He never changes.
Neema yake ni neema kubwa na ni neema ndogo.
Yes.
In Jesus' name.
Yeye hakuwagi na kipimo.
Amen.
Yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma kitabu cha Malaki 3 mstari wa 6, Malaki 3 mstari wa 6, niambie vile Mungu wetu anatuambia.
Yes. Anasema nini?
Bwana asifiwe. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Soma, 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 soma.
Maandiko inasema
Kwa kuwa mimi ni Bwana,
Kwa kuwa mimi ni Bwana.
sina kigeugeu.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Kwa
Mungu wetu is the only God who will never change. Malaki anasema ya kwamba kwa kuwa mimi ni Bwana, sina kigeugeu.
yes.
Kigeugeu. Yaani Mungu wetu sio kigeugeu.
Yes.
Yaani Mungu wetu akisema atakupenda sio kigeugeu.
Yes.
Mungu wetu akisema ataenda na wewe sio kigeugeu.
Yes.
Ya kwamba yeye ni Mungu, akisema ni kweli ni kweli.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tumekuletea habari ya huyu Yesu Kristo ambao sio kigeugeu.
Yes. Ndio.
Amen.
Tumekuletea habari ya Yesu Kristo ambao yeye hatabadilika sura yake, nguvu zake hazitabadilika,
Amen. Hallelujah.
Yes.
mipango aliyopanga haitabadilika, ahadi aliyotoa hazitabadilika,
Ndio.
Yes.
maana Mungu wetu sio kigeugeu.
Sio kigeugeu.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hakuna watu shida kama binadamu.
Yes.
Binadamu ni vigeugeu.
Uh-huh.
Binadamu anageuka kila wakati.
In Jesus' name.
Hata mama yako alikugeuka, ndugu yako akakugeuka, mke wako amekugeuka,
Yes. Yes.
Yes.
Ndio.
watoto wako wamekugeuka, marafiki wamekugeuka.
Yes.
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 Ni kwa sababu binadamu ni kigeugeu.
Oh, yes.
Leo atakusifu, kesho atasema kwenda.
Amen.
Yes.
Hakuna watu waongo kama binadamu.
Uh-huh.
Yes.
Tunadanganyaga mwanasiasa, tunakula yeye.
Yes.
Sikiliza mwanasiasa.
You need to repent. Jesus' name.
Mwanasiasa tunakukula tukikusifu.
Uh-huh.
Tunakwambia hakuna kama wewe.
Uh-huh.
Nitakuchagua.
Uh-huh.
Yes.
Hii kura ni yako.
Uh-huh.
Mwanasiasa usiogope.
Uh-huh.
Nitasimama na wewe.
Ona.
Siku ile umbao unaenda kupiga kura, unaenda kupigia kabila yako.
Uh-huh. Ona sasa.
Na umekula pesa yangu.
Uh-huh.
Maana binadamu ni nini?
Ni kigeugeu. Ni kigeugeu.
Ni kigeugeu.
Hallelujah.
Kama uko na jirani yako hapa mnachekacheka naye, mwambie hata wewe ni kigeugeu.
Haya, hata wewe ni kigeugeu jamani.
Hey.
Hata wewe ni kigeugeu.
Mwambie tena huyo jirani yako hapo hapo, hata wewe ni kigeugeu.
Eh. Hata wewe ni kigeugeu kwangu.
Hata ninakuona tu macho yako inakaa kigeugeu.
Hata.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Binadamu ni vigeugeu.
Ni vigeugeu.
Zinageuka leo.
Eh?
Leo anavaa sura ya mtu mzuri, kesho anakusengenya.
Eh? Amen.
Anakuja anakukopa akiwa amerudisha mikono hapa nyuma.
Eh? Yes.
Siku ya kulipa na kukondolea macho.
Ah, ndio hiyo sasa.
Wewe binadamu ni kigeugeu.
Ni vigeugeu.
Leo ninaona mumeongezeka ongezeka hapa.
Eh.
Najua tu unajifanya uko busy busy lakini unanisikiliza.
Yes.
Lazima katika jina la Yesu.
Amen.
Binadamu ni kigeugeu.
Ni vigeugeu. Jesus name.
Lakini Mungu wetu yule ambao tunaompenda hakuna siku atageuka geuka.
Yes.
Yes.
Yeye akisema kitu inakuwaga vile alivyosema.
Yes.
Jambo la pili,
Yes.
Mungu wetu hahitaji kusaidiwa na wewe.
Yes.
Our God is self-sufficient.
Yes.
Sema amen.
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 Our God is what?
Self-sufficient.
Self-sufficient.
Yaani kama kuna Mungu mzuri ni huyu ambao tunao kuhubiria leo, ya kwamba yeye hahitaji house rent, ya kwamba yeye hahitaji title deed, ya kwamba yeye hahitaji Magari,
Amen. Yes. Anajitosheleza. In Jesus name.
Yes.
Hamna.
ya kwamba yeye hahitaji chochote kile wewe unahitaji, ya kwamba yeye ni Mungu amejitosheleza.
Ehe. Amen.
Sema amen.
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 Pesa ako nazo zote, ako na dola, ako na euro, ako na Kenyan currency,
Yes. Yes.
Yes.
ako na kila kitu.
Yes.
Our God is self-sufficient.
So, Amina.
Yes.
He has everything.
Yes.
Wewe unakuja kanisani kuniambia pastor, unajua ninataka kusaidia huyu Mungu.
Yes.
Mimi usikuje, kaa tu.
Yes.
Kaa kama unakuja kusaidia Mungu.
Ehe.
Mimi nataka mtu ambao atakaye kuja kanisani asaidiwe na Mungu.
Yes.
Amina.
Amen.
Mtu yule ambao atakuja kanisani kupiga magoti.
Yes.
Amina.
Mtu yule atakuja kanisani kusema Bwana, kiburi yangu ninaiweka chini na ninakuomba unitengeneze.
Yeah. Yeah.
Bwana, ninataka nije nikusifu na nikuabudu.
Hallelujah.
Bwana, nimekuja nikujue zaidi, nikutambue zaidi,
Hallelujah.
Ndio.
lakini sio uje uniambie kwamba unataka kukalia kiti kubwa.
Amina.
Oh, God is self-sufficient.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Yeah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kuna tu kanisa ambazo hakuna Mungu.
Yeah.
Maana wazee kule walikuja na vitambi na pesa zao.
Ndio.
Wanakuja wanawadharau wengine wote.
Ehe.
Maana wanaona ya kwamba ni wao wameshika uhai wenu.
Uh-huh.
Mtu anakupatia shilingi 200 na anakutukana.
Yes.
Ehe.
Shika 200 hii, wewe kasia. Kwenda.
Haikuwa wewe wapi? In Jesus name.
Sasa ninatoa hii shilingi 200, shika nenda ukakule lunch, kana pesa yako.
Hiyo roho inakemewa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ama unatoa kama kwa sababu siku hiyo labda umepata milioni 1.
Ehe.
Unakuja na 1000 umeishika na mdomo.
Ehe. Amen. Aha.
Nataka tukutambue.
Yes.
Tukupigie tarumbeta.
Ehe. Sema na wana 20.
Umekuja kumsaidia Mungu.
Hamna.
Ah, hakuna hiyo.
Hakuna.
Ukiingia kanisani kiburi yote weka chini.
In Jesus name.
Mwanze sasa kuja kutafuta Mungu.
Ehe.
Kanisa siku hizi zimebadilika, maana watu wale ambao wanaingia mahali pale wanataka kutambulikana.
Yes. Yes.
Mimi ni nani?
Ehe. Cheo chako. Jina lako.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikikunyima kacheo unasema hii kanisa sitakanyaga tena. Wewe enda tu.
Ehe. A good title.
We have people who are ready to worship their God.
Ehe.
We have people who worship their God in spirit and in truth.
In Jesus name.
Tuko na watu ambao wanasema ya kwamba wewe Mungu pekee ni wewe tutakuabudu, iwe vile itakavyokuwa.
Hallelujah. Beside you there is none.